Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laula an ashukka ala ummati, laiti kama nisingeliwaonea mashaka ummati wangu, la amartuhum bisiwaki maa kulli swala, ningeliwaamrisha wapige mswaki katika kila swala. Na katika riwaya nyingine an kulli swala, na katika riwaya nyingine maa kulli udhui. Yote hii ni hadithi mbalimbali ambazo zimepokelewa. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inaonyesha umuhimu na uzito wa kupiga mswaki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii anasema, laiti kama sio kuwaonea tabu, sio kuwaonea mashaka umati wangu, basi ningeliwaamrisha kila wanapotaka kwenda kuswali, na katika riwaya nyingine kila wanapotaka kwenda kuchukua udhu wawe wanapiga mswaki. Hii ni kuonyesha fadhila za kupiga mswaki, ubora wa kupiga mswaki, kwa sababu unapokwenda kuswali unaenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ambaye ni wa kupewa nafasi kubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye mwanadamu anatakiwa aende kwake akiwa safi kama Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo mimi na wewe, kama ambavyo imesuniwa jambo hili, utakapokuwa waweza, utakapokuwa umepata nafasi kabla ya kuswali, wakati unachukua udhu, kama unaweza kupiga mswaki, piga mswaki ili usiikose sunna hii. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.